Naumwa.
Unasumbuliwa na nini? Unaumwa nini?
Utumbo.
Utumbo umefanyaje?
Naumwa ya ndani.
Na vipi kuhusu miguu?
Miguu naumwa.
Imefanyaje miguu hii?
Sitembei.
Naam, mtazamaji wa News Update Media, ni matumaini yangu ubuheri wa afya kabisa, ikiwa ni tarehe ya 24 ya mwezi wa 9 2024. Karibu katika kipindi hiki cha Kilinge cha Mnyonge, kipindi ambacho kinampa wasaa mtu yeyote mwenye shida kuweza kuzungumza matatizo yake na watu husika wanaweza wakamsaidia. Leo News Update Media imepiga hodi katika nyumba ya mzee Matias hapa katika mtaa wa Nyahingi, kata ya Mkolani, jijini Mwanza, ambapo tumekutana na mzee Charles ambaye ni mlemavu wa miguu na mikono, lakini pia yupo kaka yake hapa Musa Daniel Ogada ambaye anatoa malezi kwa mdogo wake. Tumefika hapa kuweza kuzungumza nao, kuweza kufahamu changamoto ambazo wanazipitia ili watu husika kwa maana ya serikali pengine inaweza ikatoa msaada wowote kwa mzee wetu. Karibu sana mzee.
Shukran.
Kwanza kabisa tungetamani kufahamu majina yako, lakini pia na ya mdogo wako ili tuanzie hapo.
Kwa jina naitwa Musa Daniel Ogada. Mdogo wangu anayeumwa naitwa Charles Ogada.
Mzee huyu amezaliwa mwaka gani? Labda tupate historia yake fupi kidogo mpaka hili ambalo linamsumbua na anasumbuliwa na nini zaidi.
Na mzee huyu amezaliwa 1964 kijiji kinachoitwa Utegi, jimbo la Rorya. Ya
Shida imeanzia wapi? Na hebu tupe maelekezo kidogo kuanzia hapo mpaka tunapofikia hivi leo.
shida yake huyu alizaliwa akiwa mlemavu. Baadaye mzee wangu alijaribu kuhangaika naye kwenye miaka ya 70 kumpeleka Dar es Salaam huko Muhimbili, lakini hakutokea mafanikio tuliyokuwa tunatarajia. Nafikiri kulingana na uwezo wa kipindi kile, mtaalamu ulikuwa ni mdogo. Baadaye akawa anaendelea kukua. Katika kukua kwake, nadhani umeona hiyo fimbo aliyobeba anayoshikilia hiyo, alikuwa anaruka kama anarukaruka nayo kama chura. Kwa hiyo alikuwa anaweza hata mkiondoka anaweza karukaruka hivyo akaenda sehemu akajisaidia mwenyewe, unaona. Lakini baadaye kuanzia mwaka jana mwanzoni akaugua kule nyumbani, matatizo makubwa yalikuwa typhoid, mambo mengi tu, akawa amedhoofika. Kwa hiyo matatizo haya yakamrudisha jinsi unavyomuona sasa hivi anavyojiswenka tu, hawezi kuruka tena na hicho kifimbo chake.
Kwa hiyo tangu hapo mpaka hivi sasa analelewa na nani zaidi?
Yaani mimi baada ya wazee kufa kwenye miaka ya 80, niseme mimi ndio nilikuwa kama mlezi wake pamoja na mke wangu mkubwa kule nyumbani, na hadi kufika hapa Nyahingi hapa Mwanza, mtaa wa Mkolani, nilimleta kwa ajili ya matibabu aliyoyapata kule. Baada ya matibabu hayo, alipopona ndiye akadrop hivyo hivyo unavyomuona. Na mimi kipindi fulani nilikuwa nimelazwa hapo St. Clara. Baadaye nikaona kuna watu walikuwa naletwa pale kama yeye, ikabidi nimuulize dokta wangu yule. Siku hiyo ndio nilikuwa nimeruhusiwa natoka hospitalini, akaniambia hao wanaletwa kwa ajili ya kufanyiwa mazoezi ya viungo. Nikamweleza na mimi na mgonjwa kule kwangu nyumbani kwangu ambaye ni mdogo wangu yuko kama hawa ambao wanakuja hapa. Akaniambia haina tatizo, nitakuitia dokta ambaye ndio mtaalamu wa mambo ya viungo. Kwa jina dokta alikuja, dokta anaitwa Dr. Masanja. Akaja akanishauri kuwa tatizo hili inabidi tuondoke na wewe mpaka niende nikafanye nikamwone, vinginevyo kama na hela umbebe umlete huku. Kwa gharama gani?
Akaniambia per day, kwa siku kufanyia mazoezi ni shilingi 50,000. Kwa hiyo ukiweka na transport kwenda na kurudi 5,000 inakuwa 55,000 kwa siku, ambapo inatakiwa afanyiwe mazoezi siku 36, yani miezi mitatu. Kila wiki mazoezi inatakiwa yafanyike mara tatu kila wiki, ukizijumlisha zinakuwa siku 36. Gharama yake kuu inakuja kwenye 1,880,000. Baadaye tukaelewana dokta kuwa anaweza kaja akamfanyia nyumbani hapa kwa 40,000 kwa siku. Nikamwambia kiasi hicho sina, na mimi naona ndio natoka hospitalini. Akanipunguzia hadi shilingi 35 kwa siku, lakini akiwa anatumia usafiri wake. Alikuja amenifanyia majaribio ndani ya siku 6, yani mara sita. Mara sita kila wiki mara tatu, wiki nyingine mara tatu. Nikawa nimeishiwa uwezo. Kwa hiyo hela niliyokuwa nayo ilikuwa ni 210,000 ndio nikampa, ila yeye anatumia usafiri wake. Lakini shida inayokuja ukimtegemea mtu kama huyo, akitumwa na mwajiri kwenda sehemu, ataendeleaje wewe kupata nini? Kupata huduma? Nadhani kubwa ni hili. La pili,
Lakini hapo turudi kwanza, mara baada ya daktari kufika na kumfanyia mazoezi kwa siku hizo 6 ambazo umezizungumza, hali ilibadilikaje?
Ilibadilika kiasi, akawa anataka kurudi kwenye ile hali ya zamani ile ya kuruka kama na fimbo kama kichura hivyo. Lakini baada ya hapo tena akawa ame drop tena.
Okay.
Manake daktari aliniambia haya mazoezi haya tunayomfanyia ina maana mamisuli yale yamefanyaje? Yamekakamaa. Ndio maana unaona nikimwekea haya madude kwenye viungo hivi ambavyo ni vibovu, unaona na mwili wote unatetemeka, nalia, kuwa naumia naumia, yani pale misuli zile zinakuwa zinavutwa.
Okay.
Lakini kuanzia hapo nikawa sina uwezo tena. Kwa hiyo ninachoomba msaada, kama kuna watu ambao wanaweza kunisaidia kwa njia hiyo. Nimesema gharama ya matibabu hayo ni 1,880,000. Kwa huyu daktari kama anakuja mwenyewe inakuwa 1,260,000.
Kwa nje ya hizi gharama ambazo umezitamka hapa, umesema kwamba milioni 1 na laki hizo ambazo umesema ni kwa miezi hiyo yote mitatu ambayo daktari.
Yeah. Ehe. Yaani nimekuambia miezi mitatu ni siku 36.
Ndio.
Jumlisha 55. Yaani 55 hiyo nimeweka na usafiri wa kwenda naye na kumrudisha, ambayo ndio inakuwa 1,880,000.
Nakumrudisha. Ndio. Okay.
Lakini huyu kama anakuja mwenyewe anatumia gharama yake ni 1,260,000. Huyu bwana hajawahi kuoa, lakini kama wanawake tumesha mletea karibu wawili kwa tofauti tofauti. Wanapofika pale nyumbani wanapata vishawishi kutoka kwa wanawake wenzao, labda wameenda mtoni huko, au unaolewa na mtu kama yule, utaishi naye namna gani, mtatembei sijui nini. Siku mbili unakuta mwanamke ameondoka. Nikapewa ushauri na wanandugu pembeni kuwa huyu tumtafutie mwanamke ambaye yuko sawa naye. Sasa nikashindwa, nikajiuliza, ambaye yuko sawa naye, sisi tunataka mtu ambaye anaweza kaja akamsaidia.
Ndio.
Sasa aletewe tena mtu ambaye yuko sawa naye, yani niwe tena na misaada kwa watu wawili. Huyu afanyi kazi yoyote, huyu naye afanyi kazi yoyote. Nikasema acha tuache Mungu ndiye anajua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi alipo hana mke, hajaoa.
Okay. Turudi hapo katika namna ambavyo unaweza ukamsaidia.
Yeah.
Kipato chako pengine Namna ambavyo unaweza ukamsaidia na familia. Najua mzee una watoto, una familia, namna ambavyo unaweza ukamsaidia na huyu kipato chako kipoje labda pengine.
Ajira yangu si ajira maalum. Ajira yangu ni ajira ambayo unaweza ukaipata leo ukakata mwezi mzima ja. Shughuli zangu kubwa ni mambo ya ufundi wa rangi kwenye majumba na kuskimu na kufunga majipsum board. Unavyojua sasa hivi mafundi wamekuwa wengi na hali unavyoiona ni ngumu, hata ujenzi wenyewe kidogo sasa hivi naona umepungua. Kwa hiyo ninachokipata hicho ndio tunabangaiza hivyo, mimi na watoto 7 ambao bado wananitegemea ni watoto 4. Wawili hawa hawako sana kwangu.
Naam, mtazamaji wa News Update Media, hapa ni katika nyumba ya mzee Mathias ambapo amepanga Musa Daniel Ogada, kaka wa Charles Ogada ambaye ni mdogo wake anayesumbuliwa na swala zima la ulemavu wa miguu na mikono.
Labda
Tumefika hapa kuweza kuzungumza kama ambavyo umemsikiliza kaka wa Charles Ogada ambaye anasumbuliwa, lakini tupo hapa tunaendelea kuzungumza naye na atakwenda kueleza mambo kadha wa kadha ambayo yanamhusu mdogo wake.
la pili, kuna kitu nimesahau.
Turudi tena kwako mzee, umezungumza habari ya shida ambayo anayo mdogo wako, lakini yapi ambayo pengine kwa hivi sasa kama viongozi wanakusikiliza, lakini pia Watanzania wenye mapenzi mema wanaweza wakamsaidia chochote, kipi ambacho pengine unahitaji zaidi?
Ninachohitaji zaidi ni hizo gharama kwa ajili ya nani mazoezi. La pili, ningepata baiskeli ya kumsukuma. Mtu mwenyewe anapenda sana mambo ya dini, lakini nashindwa, utampelekaje kanisani? Utambeba mgongoni kila siku. Lakini kama ningepata baiskeli, na hiyo baiskeli inatakiwa iwe hizi ya kisasa yenye sehemu ya kunyea pale, kama ulivyoona chombo chake cha nacho jinyea. Hizo baiskeli zipo, anakuwa na chombo chake pale, hata njiani unapompeleka anaweza kujisaidia, ukamshusha, ukanani, ukafanya usafi, akaendelea, ukaenda naye kanisani. Baiskeli tulijaribu kuulizia, baiskeli aina hiyo gharama yake ni 380,000. Kwa hiyo hizo hela nazo sina. La tatu, ningepata msaada mwingine upande wa bima. Nilishafuatilia bima ambayo inaweza kumfaa, wameniambia ni shilingi 800,000 bima ambayo inaweza ikamfaa. Na je, kwa nini naomba hilo swala la bima? Haya mazoezi yatafanyiwa, lakini unavyomuona anatembelea mkono na nini, kila saa anashika sehemu pachafu. Unaweza ukaondoka, mama ameondoka, mtu amepita na kitu akimpa anakula bila kunawa. Kwa hiyo kila siku ni hospitalini, ukimpeleka bakteria, ukimpeleka typhoid. Kwa hiyo kama nitapata bima, haya matatizo madogo madogo nayo bima inaweza ikanisaidia.
Labda pengine katika malezi ambayo mnampatia
Yeah.
anakula sawa sawa?
Kula anakula, tatizo ni kunywa maji. Huyu kwa mwezi mzima anaweza kanywa maji robo lita, sio nusu lita, robo lita. Kwa hiyo kitu ambacho mama anajitahidi sana ni kumtwanga uji, yani kila saa uji. Na yeye huyu uji naye ni ugomvi, akinywa asubuhi, ukitaka kumpa tena mchana au jioni anakwambia sitaki, nimeshiba. Sasa akimaliza chakula ukimwambia kunywa maji, ugomvi ndio inaanza hapo, anaweza kazila chakula hata siku mbili ya asili. No.
Nje ya uji ambapo humo mmesema kwamba mnapata kidogo maji, nje ya hapo kuna njia
Yeah. Nje ya hapo kuna dawa ambazo tunampa za kienyeji, hasa kwenye hiyo tumbo inayomsumbua mara kwa mara, kwa sababu niliona nitaishiwa sasa kila siku hospitalini, mara sijui nini bakteria, mara typhoid, mara amiba, siku mbili tatu amiba, typhoid. Sasa hayo maji ndio tunatumia njia, tukishachemsha na dawa tunamlazimisha anywe. Ukimjazia nusu lita kikombe unampa, ikifika mchana tena una bwana kunywa dawa, ikifika jioni tena unampa ili apate nini?
Apate maji.
Apate maji.
Lakini mlipokuwa tatizo hili mliwahi kulieleza hospitali labda pengine kwa wataalamu?
Hospitalini nilishaenda,
Mm.
wakaniambia hata sisi tumempima. Kuna kipindi ameugua nikalazwa naye Butimba hospitalini hapo,
Mm.
nikawaeleza kila kitu.
Mm.
Wakasema sasa hili swala ni gumu, alikuwa ameishiwa damu na maji.
Mm.
Kwa nini mtu ale asinywe maji?
Mm.
Ale wali, ale nini, hakuna kunywa maji. Sasa ndio tunajiuliza anapataje? Ndio hata madaktari kule walikuwa wanajiuliza, yani mtu mzima unatembea hujanywa maji siku tatu, siku ya nne utasikia unapepesuka, unataka kuanguka.
Mm.
Sasa huyu anaishije? Nikawapa kidogo mfano, kuna binti mwingine naye kule kijijini, ila yeye anatembelea fimbo kama kawaida, lakini ana kibiongo kama ya huyu.
Mm. Mm. Mm.
Yule binti naye kunywa naye maji ni shida. Sasa tukajiuliza, hawa wenye vibiongo na vibiongo kuna kitu gani ambacho inamsaidia maisha ya kutokunywa maji?
Mm.
Kwa hiyo madaktari pale hakuna jibu aliyonipa, wakasema hata sisi tumeshangaa unavyotuambia hivyo. Yaani kwa mwezi mtu anaweza kanywa robo lita ya maji na anaishi na hapa kule aliishiwa maji, tumemwongeza drip moja tu na damu drip moja lakini muda huo wote mpaka unatoka naye huko alikougua huko kijijini mtu anywi maji na anaumwa anapataje?
Mm. Mm.
Sasa daktari akaniambia tu mengine anakuwa ni nguvu za Mwenyezi Mungu mengine tunashindwa sisi hata namna kuweza kukueleza.
Kwa hiyo hiyo haimletei shida yoyote pengine kwenye swala zima la kujisaidia labda?
Mimi kwenye swala la kujisaidia naona anajisaidia kama kawaida, lakini kwenye ili swala la maji nafikiri naye inachangia kwenye yale matatizo ya kuumwa tumbo mara kwa mara, kwa sababu utakulaje?
Mm.
Hakuna kitu cha lainishi cha kwenda kulainisha vyakula ulivyokula.
Mm. Kwa hiyo nje umesema kwamba wewe ndio unayempatia huduma, labda kama wewe haupo, nani mwingine ambaye anampatia huduma sasa?
Nadhani kwa kifupi, pamoja na hizo kazi zangu nilizokuambia hizo za kubangaiza, tulikuwa na nafasi kidogo, waga nilikuwa na kodi mashamba huku chini, nalima mipunga kidogo, nalima vitu vidogo vidogo hivyo, mahindi.
Mm. Mm. Mm.
Unavyoona hapa kwetu hapo chini, unaona hilo ni bonde la maji maji kila mara. Lakini tangu nije naye huu mwaka wa pili sijalima kitu chochote. Je, kwa nini sijalima?
Mm.
Nitalima mimi huyu ndio nataka niende nikatafutia angalau kidogo cha kuleta ile wali.
Mm.
Nikiondoka, ambaye angesimamia kule shambani ndio mama.
Mm.
Inabidi mama abaki naye, kwa sababu ulivyomuona na po yake hiyo, saa zingine hayupo, anajinyea mguuni.
Mm.
Sasa je, kama mama yupo, nani atamsaidia? Je, nitaendaje kulima huko eh? Mama habaki huko, akibaki huko, je, nani atakwenda kutafuta hela ya kula?
Mm.
Kwa hiyo inabidi nikiondoka mama akae hapa.
Baki nyumbani.
Naona hata mlivyokuja hapa mmemkuta mama yupo, mimi siwezi nikatoka.
Kaondoka.
Sasa hivi amerudi hivyo, naweza nikatoka kwenda kuhangaika kutafuta vibarua.
Kwa majina yangu naitwa Christina Juma Kahindi ambaye ni shemeji yake na Charles Ogada. Ninamlea kama jinsi alivyo shemeji yangu na ulemavu wake namchukulia tu kama mwanangu, kwa sababu hana uwezo wa miguu kutembea, hata wakati wa kujisaidia kama tumbo labda limembana la kuuma.
Mm.
Kuna kipindi akiwa anaumwa tumbo, kuna kipindi alikuwa anaumwa tumbo la kuharisha, nilikuwa namsaidia, nambeba na kumweka kwenye poo, kishamaliza namtawaza, nambadilishia, naenda kumwaga kile kinyesi, ninarudi namnawisha vizuri.
Mm.
Kwa hiyo changamoto zote hizo anazozipata huyu mdogo wangu Charles Awino nimezipokea tu, kwa sababu hana uwezo mwingine tena wa kuweza kukaa naye jinsi alivyo. Hawezi, hata kama ni mtu mwingine hawezi kumsaidia kwa jinsi alivyo, lakini mimi nampokea kama shemeji yangu, namsaidia tu kama mwanangu.
Jambo hili huwa ni gumu sana kwa watu wengi na kwa wamama wengine.
Ni wengi sana, hata majirani tu wananiambia kwa kweli una moyo kama mimi siwezi.
Mm. Mm.
Nasema basi hiyo ni kama zawadi Mwenyezi Mungu amenipa, siwezi nikamwachaniza.
Mm.
Ninamjali tu, namwangalia kama familia yangu, kama mwanangu, hata kumuogesha namuogesha vizuri.
Mm. Pengine neno lako kwa mama wengine pengine ambao wanapitia changamoto kama hii au na wengine wameweza hata kukimbia familia zao kwa sababu ya changamoto kama hizi, wewe unawaambia nini?
Yaani nawaambia hata kama kwa Watanzania wenzangu, hata majirani wanaonisikia, Changamoto hizi zipo tu, tusiwanyanyapae walemavu na kuangalia kuwatupia mkono mbali.
Mm.
Inatakiwa tuwalee kama familia zetu. Ndio.
Labda kama unapata fursa sasa ya kuonana na viongozi na watu wengine wenye mapenzi mema, unawaomba nini hasa wakusaidie?
Yaani mimi hasa hasa nilichokuwa ninaomba wanisaidie baiskeli. Baiskeli ya kumsukuma hata kama tunaenda kanisani naenda naye namsukuma naenda naye kanisani kwa sababu anapenda sana kuanguka. Ndicho nilichokuwa nakiomba zaidi kikubwa, baiskeli.
Huwa anasali wapi?
Anasali TAGT.
EAGT.
AGT.
Wapi?
Ila mimi huwa nasali Kinkumaka kulingana tu na barabara ni bovu.
Okay.
Unakuta nani sina hata hela ya kutoa nani nauli ya kwenda naye kanisani, huwa ninamwacha nyumbani.
Aha.
Lakini nikipata baiskeli naweza nikajikokota nikamsukuma nikaenda naye kanisani.
Mzee, katika malezi haya bila shaka umesema unatamani watu wakusaidie, lakini pia viongozi mbalimbali waweze kusaidia. Namna pengine wanavyotaka kukusaidia wanaweza wakakupata kwa namna gani ili waweze kutoa msaada huu?
Nadhani kupatikana kwangu, dunia tulionayo sasa hivi ni mambo ya simu. Namba ya simu ya kwanza ni 0767 98 78 09. 0767 98 78 09. Simu ya pili 0782 94 86 60. 0782 94 86 60.
Labda kuna namba yoyote ya akaunti ya benki pengine?
Namba ya akaunti ya benki ni CRDB 15 28 11 92 29 00.
Rudie kwa taratibu kidogo.
15 28 11 96 29 00.
Una neno gani la mwisho kwa Watanzania kwa ujumla?
Mimi nilichokuwa naomba kwa Watanzania kwa ujumla, suala kama hili haina cha utajiri, ni moyo wa mtu atakayeguswa na tatizo kama hili walivyoona walivyomuona, nitashukuru sana kwa msaada, awe na kitu chochote kutoa, hata uwe na senti 5 inajaza sehemu ile ambayo ile ilikuwa imepungua. La pili, nitakuwa nimekosa fadhila sana kwa aliyekuwa mbunge wetu wa Rorya, Mr. Kairo Lameck Airo. Alishajitolea, amemnunulia kitanda na godoro futi 4 kwa 6, godoro inchi 6 kwa 6 yenye thamani ya shilingi 500,000. Ningefanya makosa sana bila kutoa shukrani kwa ufadhili wa aina hiyo au kwa msaada huu.
Mtazamaji wa News Update Media, katika kipindi cha Kiringe cha Mnyonge siku ya leo tulikuwa hapa katika mtaa wa Nyahingi, kata ya Mkolani, jijini Mwanza, ambapo tulikuwa tukizungumza na mgonjwa Charles Ogada na kaka yake hapa ni Musa Daniel Ogada, lakini upande huu ni mama hapa ambaye ni shemeji yake anaitwa Christina Juma Kahini. Kama unavyoona mgonjwa wetu ana shida ya ulemavu wa miguu lakini pia na mikono. Tumeweza kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanamsibu, changamoto mbalimbali, na kama ambavyo umeona wameweza kuomba msaada kwa watu wenye mapenzi mema, lakini pia na viongozi mbalimbali wanaweza wakamsaidia. Kutoka hapa katika mtaa wa Nyahingi leo sina la ziada. Mimi ni Elia Jackson Lupembe, lakini nyuma ya kamera yupo Dice TZA. Asante sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.